Classic Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Tunaenda kuadhimisha happy birthday ya Yanga kama kwa wale ambao hamfahamu. Kwa hiyo hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Kwa kuwa inakuwa ngumu, inabidi lazima sisi tujitoe mashabiki katika nafasi yetu kuhakikisha tunakwenda pale uwanja, tunakwenda pale Mbeya, tunakwenda kuujaza ule uwanja, tunaenda kuhakikisha tunahamasishana, tunashangilia timu yetu mwanzo mwisho, kwa sababu tutakuwa na sherehe ya happy birthday ambayo tunatimiza miaka kadhaa ambayo Yanga tunatimiza, na bado hapo tuna mechi ngumu ambayo ya Tanzania Prison. Wachezaji wetu walikuwa likizo, kwa hiyo wengi hawana match fitness. Kwa kuwa hawana match fitness, kumbuka baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chetu bado wapo katika mashindano ya AFCON, hawajarudi, hawajarejea kwenye kikosi. Kwa hiyo kutengeneza kikosi hata tunapocheza na Tanzania Prison. Tanzania Prison ni ngumu kwa sababu Tanzania wako vizuri, wakianzisha pira gwaride linapigwa pira gwaride kweli. Pira hogo kama kweli. Umeelewa? Kwa lazima tuhakikishe kwamba sisi mashabiki tunashikamana kwa pamoja kuhakikisha tunakwenda kuwapa hamasa wachezaji wetu, tunaenda kushangilia timu mechi mwanzo mwisho. Hatuendi kuangalia mpira, tunakwenda kushangilia mwanzo mwisho. Na niwaombe tu mashabiki wa Yanga na wale mashabiki ambao wa timu ya taifa Tanzania na wale mashabiki ambao wa klabu ya taifa, kwa sababu klabu ya taifa la Tanzania ni Young Africans Sports Club. Kwa lazima niwaombe kwa pamoja tuhakikishe tunakwenda pale Mbeya, hasa wale ndugu zetu ambao kwa mikoa jirani na mkoa wa Mbeya. Nazungumzia mkoa wa Songwe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma kwa wajanja kule, na mkoa wa Mtwara kule, mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani, tunaweza tukasogea hata Dodoma ndugu zetu. Ukienda kule mkoa wa Katavi pamoja na ndugu zetu wa Kigoma pia tujumuike kwa pamoja pale kuhakikisha tuna support timu yetu kwa pamoja tuweze kupata ushindi.
Kesho mtani wako Simba anaenda kukutana na Azam FC.
Hii Simba na Azam lini?
Kesho.
Mama yangu, afu kesho naondoka kwenda Songea. Simba anakufa. Simba hana kikosi cha kusema kumfunga Azam. Azam ni ngumu. Azam ni ngumu kuliko hiyo Simba. Mimi naamini kwamba atafungwa. Wasipo, yani hiyo mechi wakishinda Simba, jioni mchukue pikipiki chomeni moto.
Daudi.
Na kuambia ni hivi, hiyo mechi si kesho.
Tunalisave
Akishinda jioni mchukue pikipiki chomeni moto. Hii hapa pikipiki ya Ikulu, pikipiki pekee iliyoingia Ikulu.
Tunalisave hilo.
Njoni chukueni, mkiikuta popote tieni kiberiti. Mimi nakwambieni, hashindi. Hashindi. Simba na Azam. Huwa famasia na Azam nini?
Wewe unahisi ugumu utakuwa wapi hasa kwenye mchezo wa kesho mpaka Simba ashindwe kushinda?
Kwa sababu jambo la kwanza Simba hana kikosi imara cha kusema kugema Azam. Lakini Azam ana kikosi imara.
Unatoa nenda, unatoa.
Simba pale mimi nikiitazama yani nikiitazama vizuri sana, mimi sioni kama Simba ana uwezo wa kumfunga Azam hata kidogo.
Lakini umeona mwendelezo wa matokeo yao hivi karibuni, wamekuwa wakicheza vizuri na wakipata matokeo pia.
Baba, TAKUKURU hivi wapo kweli nchi?
Bila shaka.
Naamini hivi vyombo vya habari vitafika.
Ndio.
Wapo kweli TAKUKURU nchi? Hebu wafuatilie mechi za Simba zilizopita zile tatu.
Naamini wapo. Ndio.
Waanze na hii ya juzi na nyingine. Watakuja kupata majibu. Kama kweli nzuri shindaje? Tunawajua wachezaji wa Tanzania tunawajua.
Kwa hiyo maana yako sasa kubwa ni ipi?
Manangu kubwa ni kwamba Simba hana kikosi kizuri cha ambacho cha kuweza kumfunga Azam. Narudi kwenye pointi yangu ya msingi.
Juzi Ahmed Ally amesema kwamba kila mtu aoneshe magoli ya mshambuliaji wake mpya.
Ndio.
Wewe unaonesha lipi?
Mimi naonesha magoli yangu mimi.
Inamaanisha Joseph G bado hajapata goli.
Kumbe namaanisha kwenye kikosi cha Yanga, nikajua kila mtu anaonyesha kwenye mashambulio yake. Mimi ningeonyesha magoli yangu mimi ambayo nayafunga kwenye mechi zangu. Kwa hiyo kama ni kuhusu Joseph G, mimi natamani asifunge sasa hivi Joseph G kwa sababu Joseph Gude asifunge kwa sasa hivi, afunge mechi yake ya kwanza dhidi ya Simba ambayo itakuwa mechi ya mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa nini unafikiria asifunge sasa hizi mpaka mechi na Simba?
Ili tutengeneze content fulani, kuna kitu kinaitwa content, kwa nyinyi waandishi nadhani mnakijua, ambacho watu wambeze afu anakuja kuwaweka yeye, afu aje wapige hat-trick pale, ambako yani itakuwa bonge la content ambayo itakuwa inatembea, ambayo zile video zile ambazo sasa wanamsema ndio zitakuwa zinatembea sasa Insta wapi.
Lakini wachezaji wake umewaona?
Wachezaji wa nani?
Wachezaji wa Simba wapya waliosajiliwa sasa hizi.
Nimeona, lakini wachezaji wa kawaida wanacheza mechi za kawaida. Mimi siwachukulii kama ni wachezaji hatari, ni wachezaji wa kawaida sana.